بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. مسألة القبر في المساجد، kaburi kuwepo msikitini. Anasema fadilatu Sheikh hafidhahullah ta'ala: دفن الموتى في المساجد. صرح كثير من أهل العلم أنه يحرم دفن الميت في المساجد. Kuwazika wafu misikitini, wameweka wazi wengi katika wanavyuoni ya kwamba panaharamika kuzikwa maiti msikitini, alladhi yusalla fihi, msikiti ambao unasaliwa, liannahu la tajuzu salatu fi masjidin fihi qabru, kwa sababu haifai kusali katika msikiti wenye kaburi. Wa huwa qawlu fi almadhahib alarba', na hiyo ndo kauli katika madhehebu yote manne. Bal nassa fuqaha ash-shafi'iyya wal hanabila ala annahu yajibu nabshu qabri man dufina fi masjidin au nahwihi, bali wametaja kwa uwazi wanavyuoni wa Kishafii katika masala ya fiqh na Mahanabila ya kwamba itawajibika kufukuliwa kaburi, kutolewa yule aliyezikwa msikitini au mfano wake, kama madrasatin wa ghairiha, kama mfano mtu aliozikwa madrasa katika vyuo vya kusomeshewa Qur'ani na mambo ya dini na mfano wake. Wayadullu ala tahrimi dafnu almayyit fi almasjid anna dafna almayyit fi almasjid wasila ila ta'dhim almayyit, na inajulisha juu ya kuharamika kuzika maiti msikitini, ya kwamba kuzikwa maiti katika msikiti ni njia katika kumaadhimisha maiti huyo, ila ta'dhimi almayyit almadfuni fihi, katika kumaadhimisha maiti aliyezikwa ndani ya kaburi hilo. Warubama adda dhalika liibadati sahibi dhalika alqabri, na muda mwingine huenda hilo likapelekea kuabudiwa huyo mwenye kaburi, washirku billahi ta'ala, na kumshirikisha Allah azza wa jalla. وقد جاء في عدد من الأحاديث النهي عن اتخاذ المساجد على القبور، na zimekuja katika idadi nyingi ya hadithi za Mtume, imekuja katazo la kuyafanya misikiti juu ya makaburi. Wala shaka anna dafna almayit fi almasjid min ittikhadhi alquburi masajid, na wala hakuna shaka kwamba kumzika maiti ya Kiislamu ndani ya msikiti, kumzika maiti ndani ya msikiti ni katika kuyafanya makaburi ni sehemu za ibada. Hilo ni jambo la mwanzo. Thaniyan, jambo la pili, anna fi dafni almayyit fi almasjid mukhalafa liman bana wa waqafa almasjid min ajlihi, kwamba jambo la kumzika maiti katika msikiti hili jambo linapingana kwa yule aliyejenga na kuutoa wakfu msikiti huo kwa ajili yake. Fafihi mukhalafatu li sharti alwaqif alladhi ayyana aljihata lighairi dhalika, ndani yake kuna kupingana na sharti ya yule mwenye kutoa wakfu ambaye yeye ameainisha kusudio la kujenga kwake lisilokuwa hilo la kuwekwa mtu akazikwa na ikawa kama anaabudiwa yeye. Wayulhaqu bilmasajid fi tahrimi ad-dafn fiha almadaris wasairu alamakin yakunu fiha tajammuat amma, na panakutanishwa pia kwa hii misikiti katika kuharamishwa kuzikwa mtu ndani yake, pia madarisi zinaingia na baki ya maeneo ambayo ndani yake inakuwa pana mijumuiko ya ujumla. Lianna dafna hunaka yuqsadu bihi ta'dhimu almadfun, kwa sababu kuzikwa mtu katika maeneo hayo panakusudiwa kuadhimishwa yule aliyezikwa. Wa hadha la shakka wasilatun ila ibadatihi wataqarrub ilayhi, na hii bila shaka ni njia ya kumwabudu mtu huyo na kujikurubisha kwake. Wa min thamma al-ishraku ma'a Allah, na kutokea katika hilo sasa kuna jambo la kushirikishwa pamoja na Allah azza wa jalla ghaira mwingine asiyekuwa yeye. Wa ma'a dhalika min mukhalafati sunnati an-nabii sallallahu alayhi wasallam walmuslimina min ba'di, pamoja na hayo katika yenye kupatikana kwa kumzika maiti katika msikiti, manake kuna kupingana na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na wale Waislamu waliokuja baada yake. Anasema Sheikh rahimahullah, natakallam aidan fi ba'd almasail almutaalliqa bilmayit bilmaqbur, pia tunazungumzia vile vile mambo, baadhi ya mambo yenye kufungamana na maiti atakayekuwa ameingizwa katika ile kaburi. Kabru shahid, kuna kaburi la aliyekuwa shahid, aliyekufa katika vita ambaye ni shahid. Kwa hiyo haya masala aliyomaliza ndugu zangu ni masala muhimu ambayo leo tunaona wengi katika Uislamu hasatan ashabu al-ibada min almutasawwifa wametahiniwa nayo. Wale watu wenye kuonekana wanafanya ibada sana huwa wametahiniwa na masala haya ya kusali katika misikiti yenye makaburi au ya kuwazika watu wenye hadhi na vyeo katika misikiti, wanawazika kuweka mbele ya misikiti. Unaweza kukuta msikiti upo kijijini mzuri, watu wanaotumia katika shughuli zao mbalimbali, basi akifa shekhe ataenda kuzikwa mbele kwenye kibla cha msikiti, yani katika makosa na katika mambo ya dhambi na katika mambo ambayo ni njia za kuelekea katika ushirikina. Qabru shahid. ذكر فقهاء المذاهب الأربعة أن السنة في أن يدفنوا في مصارعهم ومكان موتهم ولا ينقلون إلى مكان آخر. Wametaja fuqaha almadhahib al-arba kwamba sunna ni kuzikwa katika maeneo walioanguka yale pale pale walipoanguka wale shuhada, wale ambao wameanguka katika vita, kani mauti na sehemu waliokufa kwao walizokufia, yani sehemu mtu aliyokufia, wala yunqaluna ila makanin akhar, na hawa mashuhada shahidi hawatohamishwa kupelekwa katika maeneo mengine. Na wakategemea katika hili hadithi ya Jabir ibn Abdullah anasema, kunna hamanna alqatla yawma Uhud linadfinahum, tulikuwa sisi tumebeba maiti siku ya vita vya Uhud kwa ajili ya kuwazika. Fajaa munadi nabii sallallahu alayhi wasallam, akaja mwenye kunadi wa mtume, yule mtangazaji anayetekea kwa mtume akasema, inna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam ya'murukum an tadfinu alqatla fi madaji'ihim, hakika mtume wa Allah anakuambisheni wazika wafu katika yale maeneo yao walioangukia, alqatla, wale waliouliwa, kuwazika katika maeneo yao yale yale walioangukia na waliouliwa. Faradatnahum, tukawarejesha. Falhadithu dhahiru dilala ala anna ash-shahida yudfan fi masra'ihi, hadithi ina dalili ya wazi kwamba shahidi anazikwa katika maanguko yake, wa mahali katlihi, na sehemu aliouliwa, wala yunqalu ila makanin akhar, wala hamishu kupeleka katika sehemu nyingine, kupelekwa katika sehemu nyingine, illa idha wajada waliyul amri maslahat au fi dhalika daf'u mafsadatin fahadha min iktisasihi, isipokuwa mtawala atapoona kuna maslahi fulani katika hilo la kumhamisha au kuondosha madhara fulani, basi hii ni katika hususia yake. Ama ikiwa mtawala hajalizungumza hilo, maiti atazikwa katika sehemu yake hiyo hiyo, na hii ni katika hususia zinazopatikana katika maiti za Kiislamu, kwamba atapokufa mtu shahidi, maana yake shahidi hiyo hapa ni yule aliyekufa vitani, sio aliyekufa kwa tumbo wala kwa nifasi wala kwa kuuliwa na mtu amevamia katika nyumba kila, sio shuhada wale, nakusudia shahid al-ma'raka, aliyekufa katika vita baina ya Uislamu na makafiri. Huyo amehusishwa katika kupewa hukumu, na moja katika hayo ni kuzikwa katika eneo ambalo aliuliwa na wala hatuhamishwa kupelekwa katika sehemu nyingine. Tunamwomba Allah awarehemu maiti wa Kiislamu na asamee madhambi yao wale ambao waliotangulia katika wazee wetu. Nastaghithu min adhabika nastajir. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa amalan mutaqabbala wa shifaa min kulli da bi rahmatika arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallam ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam.
Wa alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Mas'ala alqabru fi almasajid, kaburi kuwepo msikitini. Anasema fadilatu Sheikh hafidhahullah ta'ala, dafnu almauta fi almasajid. صرح كثير من أهل العلم أنه يحرم دفن الميت في المساجد. Kuwazika wafu misikitini, wameweka wazi wengi katika wanavyuoni ya kwamba panaharamika kuzikwa maiti msikitini, alladhi yusalla fihi, msikiti ambao unasaliwa, liannahu la tajuzu salatu fi masjidin fihi qabru, kwa sababu haifai kusali katika msikiti wenye kaburi. Wa huwa qawlu fi almadhahib alarba, na hiyo ndo kauli katika madhehebu yote manne. Bal nassa fuqaha ash-shafi'iyya wal hanabila ala annahu yajibu nabshu qabri man dufina fi masjidin au nahwihi, bali wametaja kwa uwazi wanavyuoni wa Kishafii katika masala ya fiqh na Mahanabila ya kwamba itawajibika kufukuliwa kaburi, kutolewa yule aliyezikwa msikitini au mfano wake, kama madrasatin wa ghairiha, kama mfano mtu aliozikwa madrasa katika vyuo vya kusomeshewa Qur'ani na mambo ya dini na mfano wake. Wayadullu ala tahrimi dafnu almayyit fi almasjid anna dafna almayyit fi almasjid wasila ila ta'dhim almayyit, na inajulisha juu ya kuharamika kuzika maiti msikitini, ya kwamba kuzikwa maiti katika msikiti ni njia katika kumaadhimisha maiti huyo, ila ta'dhimi almayyit almadfuni fihi, katika kumaadhimisha maiti aliyezikwa ndani ya kaburi hilo. Warubama adda dhalika liibadati sahibi dhalika alqabri, na muda mwingine huenda hilo likapelekea kuabudiwa huyo mwenye kaburi, washirku billahi ta'ala, na kumshirikisha Allah azza wa jalla. Waqad jaa fi adadin min alahadithi annahyu an ittikhadhi almasajid ala alqubur, na zimekuja katika idadi nyingi ya hadithi za Mtume, imekuja katazo la kuyafanya misikiti juu ya makaburi. Wala shakka anna dafna almayit fi almasjid min ittikhadhi alquburi masajid, na wala hakuna shaka kwamba kumzika maiti ya Kiislamu ndani ya msikiti, kumzika maiti ndani ya msikiti ni katika kuyafanya makaburi ni sehemu za ibada. Hilo ni jambo la mwanzo. Thaniyan, jambo la pili, anna fi dafni almayyit fi almasjid mukhalafa liman bana wa waqafa almasjid min ajlihi, kwamba jambo la kumzika maiti katika msikiti hili jambo linapingana kwa yule aliyejenga na kuutoa wakfu msikiti huo kwa ajili yake. Fafihi mukhalafatu li sharti alwaqif alladhi ayyana aljihata lighairi dhalika, ndani yake kuna kupingana na sharti ya yule mwenye kutoa wakfu ambaye yeye ameainisha kusudio la kujenga kwake lisilokuwa hilo la kuwekwa mtu akazikwa na ikawa kama anaabudiwa yeye. Wayulhaqu bilmasajid fi tahrimi ad-dafn fiha almadaris wasairu alamakin yakunu fiha tajammuat amma, na panakutanishwa pia kwa hii misikiti katika kuharamishwa kuzikwa mtu ndani yake, pia madaris zinaingia na baki ya maeneo ambayo ndani yake inakuwa pana mijumuiko ya ujumla. Lianna ad-dafna hunaka yuqsadu bihi ta'dhimu al-madfun, wa sababu kuzikwa mtu katika maeneo hayo panakusudiwa kuadhimishwa yule aliyezikwa. Wa hadha la shakka wasilatun ila ibadatihi wataqarrub ilayhi, na hii bila shaka ni njia ya kumwabudu mtu huyo na kujikurubisha kwake. Wa min thamma al-ishraku ma'a Allah, na kutokea katika hilo sasa kuna jambo la kushirikishwa pamoja na Allah azza wa jalla ghaira mwingine asiyekuwa yeye. Wa ma'a dhalika min mukhalafati sunnati an-nabii sallallahu alayhi wasallam walmuslimina min ba'di, pamoja na hayo katika yenye kupatikana kwa kumzika maiti katika msikiti, maanake kuna kupingana na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na wale Waislamu waliokuja baada yake. Anasema Sheikh rahimahullah, natakallam aidan fi ba'd almasail almutaalliqa bilmayit bilmaqbur.
Pia tunazungumzia vile vile mambo, baadhi ya mambo yenye kufungamana na maiti atakayekuwa ameingizwa katika hilo kaburi. Kabru shahid, kuna kaburi la aliyekuwa shahid, aliyekufa katika vita, ambaye ni shahid. Kwa hiyo haya masala aliyomaliza ndugu zangu ni masala muhimu ambayo leo tunaona wengi katika Uislamu, hasatan ashabu al-ibada min almutasawwifa wametahiniwa nayo. Wale watu wenye kuonekana wanafanya ibada sana huwa wametahiniwa na masala haya ya kusali katika misikiti yenye makaburi au ya kuwazika watu wenye hadhi na vyeo katika misikiti, wanawazika kuweka mbele ya misikiti. Unaweza kukuta msikiti upo kijijini mzuri, watu wanaotumia katika shughuli zao mbalimbali, basi akifa shekhe ataenda kuzikwa mbele kwenye kibla cha msikiti, yani katika makosa na katika mambo ya dhambi na katika mambo ambayo ni njia za kuelekea katika ushirikina. Qabru shahid. ذكر فقهاء المذاهب الأربعة أن السنة في أن يدفنوا في مصارعهم ومكان موتهم ولا ينقلون إلى مكان آخر. Wametaja fuqaha almadhahib al-arba'a kwamba sunna ni kuzikwa katika maeneo walioanguka yale pale pale walipoanguka wale shuhada, wale ambao wameanguka katika vita, kani mauti na sehemu waliokufa kwao walizokufia, yani sehemu mtu aliyokufia, wala yunqaluna ila makanin akhar, na hawa mashuhada shahidi hawatohamishwa kupelekwa katika maeneo mengine. Na wakategemea katika hili hadithi ya Jabir ibn Abdullah anasema, kunna hamanna alqatla yawma Uhud linadfinahum, tulikuwa sisi tumebeba maiti siku ya vita vya Uhud kwa ajili ya kuwazika. Fajaa munadi nabii sallallahu alayhi wasallam, akaja mwenye kunadi wa mtume, yule mtangazaji anayetekea kwa mtume akasema, inna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam ya'murukum an tadfinu alqatla fi madaji'ihim, hakika mtume wa Allah anakuambisheni wazika wafu katika yale maeneo yao walioangukia, alqatla, wale waliouliwa, kuwazika katika maeneo yao yale yale walioangukia na waliouliwa. Faradatnahum, tukawarejesha. Falhadithu dhahiru dilala ala anna ash-shahida yudfan fi masra'ihi, hadithi ina dalili ya wazi kwamba shahidi anazikwa katika maanguko yake, wa mahali katlihi, na sehemu aliouliwa, wala yunqalu ila makanin akhar, wala hamishu kupeleka katika sehemu nyingine, kupelekwa katika sehemu nyingine, illa idha wajada waliyul amri maslahat au fi dhalika daf'u mafsadatin fahadha min iktisasihi, isipokuwa mtawala atapoona kuna maslahi fulani katika hilo la kumhamisha au kuondosha madhara fulani, basi hii ni katika hususia yake. Ama ikiwa mtawala hajalizungumza hilo, maiti atazikwa katika sehemu yake hiyo hiyo, na hii ni katika hususia zinazopatikana katika maiti za Kiislamu, kwamba atapokufa mtu shahidi, maana yake shahidi yo hapa ni yule aliyekufa vitani, sio aliyekufa kwa tumbo wala kwa nifasi wala kwa kuuliwa na mtu amevamia katika nyumba kila, sio shuhada wale, na kusudia shahid al-ma'raka, aliyekufa katika vita baina ya Uislamu na makafiri. Huyo amehusishwa katika kupewa hukumu, na moja katika hayo ni kuzikwa katika eneo ambalo aliuliwa na wala hatuhamishwa kupelekwa katika sehemu nyingine. Tunamwomba Allah awarehemu maiti wa Kiislamu na asamee madhambi yao wale ambao waliotangulia katika wazee wetu. Nastaghithu min adhabika nastajir. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa amalan mutaqabbala wa shifaa min kulli da bi rahmatika arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallam ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Mas'ala alqabru fil masajid, kaburi kuwepo msikitini.
Anasema fadilatu Sheikh hafidhahullah ta'ala, dafnu al-mauta fi al-masajid. صرح كثير من أهل العلم أنه يحرم دفن الميت في المساجد. Kuwazika wafu misikitini, wameweka wazi wengi katika wanavyuoni ya kwamba panaharamika kuzikwa maiti msikitini, alladhi yusalla fihi, msikiti ambao unasaliwa, liannahu la tajuzu salatu fi masjidin fihi qabru, kwa sababu haifai kusali katika msikiti wenye kaburi. Wa huwa qawlu fi almadhahib alarba, na hiyo ndo kauli katika madhehebu yote manne. Bal nassa fuqaha ash-shafi'iyya wal hanabila ala annahu yajibu nabshu qabri man dufina fi masjidin au nahwihi, bali wametaja kwa uwazi wanavyuoni wa Kishafii katika masala ya fiqh na Mahanabila ya kwamba itawajibika kufukuliwa kaburi, kutolewa yule aliyezikwa msikitini au mfano wake, kama madrasatin wa ghairiha, kama mfano mtu aliozikwa madrasa katika vyuo vya kusomeshewa Qur'ani na mambo ya dini na mfano wake. Wayadullu ala tahrimi dafnu almayyit fi almasjid anna dafna almayyit fi almasjid wasila ila ta'dhim almayyit, na inajulisha juu ya kuharamika kuzika maiti msikitini, ya kwamba kuzikwa maiti katika msikiti ni njia katika kumaadhimisha maiti huyo, ila ta'dhimi almayyit almadfuni fihi, katika kumaadhimisha maiti aliyezikwa ndani ya kaburi hilo. Warubama adda dhalika liibadati sahibi dhalika alqabri, na muda mwingine huenda hilo likapelekea kuabudiwa huyo mwenye kaburi, washirku billahi ta'ala, na kumshirikisha Allah azza wa jalla. Waqad jaa fi adadin min alahadithi annahyu an ittikhadhi almasajid ala alqubur, na zimekuja katika idadi nyingi ya hadithi za Mtume, imekuja katazo la kuyafanya misikiti juu ya makaburi. Wala shakka anna dafna almayit fi almasjid min ittikhadhi alquburi masajid, na wala hakuna shaka kwamba kumzika maiti ya Kiislamu ndani ya msikiti, kumzika maiti ndani ya msikiti ni katika kuyafanya makaburi ni sehemu za ibada. Hilo ni jambo la mwanzo. Thaniyan, jambo la pili, anna fi dafni almayyit fi almasjid mukhalafa liman bana wa waqafa almasjid min ajlihi, kwamba jambo la kumzika maiti katika msikiti hili jambo linapingana kwa yule aliyejenga na kuutoa wakfu msikiti huo kwa ajili yake. Fafihi mukhalafatu li sharti alwaqif alladhi ayyana aljihata lighairi dhalika, ndani yake kuna kupingana na sharti ya yule mwenye kutoa wakfu ambaye yeye ameainisha kusudio la kujenga kwake lisilokuwa hilo la kuwekwa mtu akazikwa na ikawa kama anaabudiwa yeye. Wayulhaqu bilmasajid fi tahrimi ad-dafn fiha almadaris wasairu alamakin yakunu fiha tajammuat amma, na panakutanishwa pia kwa hii misikiti katika kuharamishwa kuzikwa mtu ndani yake, pia madaris zinaingia na baki ya maeneo ambayo ndani yake inakuwa pana mijumuiko ya ujumla. Lianna ad-dafna hunaka yuqsadu bihi ta'dhimu al-madfun, wa sababu kuzikwa mtu katika maeneo hayo panakusudiwa kuadhimishwa yule aliyezikwa. Wa hadha la shakka wasilatun ila ibadatihi wataqarrub ilayhi, na hii bila shaka ni njia ya kumwabudu mtu huyo na kujikurubisha kwake. Wa min thamma al-ishraku ma'a Allah, na kutokea katika hilo sasa kuna jambo la kushirikishwa pamoja na Allah azza wa jalla ghaira mwingine asiyekuwa yeye. Wa ma'a dhalika min mukhalafati sunnati an-nabii sallallahu alayhi wasallam walmuslimina min ba'di, pamoja na hayo katika yenye kupatikana kwa kumzika maiti katika msikiti, maanake kuna kupingana na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na wale Waislamu waliokuja baada yake. Anasema Sheikh rahimahullah, natakallam aidan fi ba'd almasail almutaalliqa bilmayit bilmaqbur, pia tunazungumzia vile vile mambo, baadhi ya mambo yenye kufungamana na maiti atakayekuwa ameingizwa katika hilo kaburi. Kabru shahid, kuna kaburi la aliyekuwa shahid Aliyekufa katika vita ambaye ni shahid. Kwa hiyo haya masala aliyomaliza ndugu zangu ni masala muhimu ambayo leo tunaona wengi katika Uislamu, hasatan ashabu al-ibada min almutasawwifa wametahiniwa nayo. Wale watu wenye kuonekana wanafanya ibada sana huwa wametahiniwa na masala haya ya kusali katika misikiti yenye makaburi au ya kuwazika watu wenye hadhi na vyeo katika misikiti, wanawazika kuweka mbele ya misikiti. Unaweza kukuta msikiti upo kijijini mzuri, watu wanaotumia katika shughuli zao mbalimbali, basi akifa shekhe ataenda kuzikwa mbele kwenye kibla cha msikiti, yani katika makosa na katika mambo ya dhambi na katika mambo ambayo ni njia za kuelekea katika ushirikina. Qabru shahid. Dhakara fuqahau almadhahib alarba anna as-sunna fi an yudfanu fi masari'ihim wa makani mautihim wala yunqaluna ila makanin akhar. Wametaja fuqahau almadhahib alarba kwamba sunna ni kuzikwa katika maeneo walioanguka yale pale pale walipoanguka wale shuhada, wale ambao wameanguka katika vita, kani mauti na sehemu waliokufa kwao walizokufia, yani sehemu mtu aliyokufia, wala yunqaluna ila makanin akhar, na hawa mashuhada shahidi hawatohamishwa kupelekwa katika maeneo mengine. Na wakategemea katika hili hadithi ya Jabir ibn Abdullah anasema kunna hamanna alqatla yawma Uhud linadfinahum, tulikuwa sisi tumebeba maiti siku ya vita vya Uhud kwa ajili ya kuwazika. Fajaa munadi nabii sallallahu alayhi wasallam, akaja mwenye kunadi wa mtume, yule mtangazaji anayetekea kwa mtume akasema, inna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam ya'murukum an tadfinu alqatla fi madaji'ihim, hakika mtume wa Allah anakuambisheni wazika wafu katika yale maeneo yao walioangukia, alqatla wale waliouliwa, kuwazika katika maeneo yao yale yale walioangukia na waliouliwa. Faradatnahum, tukawarejesha. Falhadithu dhahiru dilala ala anna ash-shahida yudfan fi masra'ihi, hadithi ina dalili ya wazi kwamba shahidi anazikwa katika maanguko yake, wa mahali katlihi, na sehemu aliouliwa, wala yunqalu ila makanin akhar, wala hamishu kupeleka katika sehemu nyingine, kupelekwa katika sehemu nyingine, illa idha wajada waliyul amri maslahat au fi dhalika daf'u mafsadatin fahadha min iktisasihi, isipokuwa mtawala atapoona kuna maslahi fulani katika hilo la kumhamisha au kuondosha madhara fulani, basi hii ni katika hususia yake. Ama ikiwa mtawala hajalizungumza hilo, maiti atazikwa katika sehemu yake hiyo hiyo, na hii ni katika hususia zinazopatikana katika maiti za Kiislamu, kwamba atapokufa mtu shahidi, maana yake shahidi yo hapa ni yule aliyekufa vitani, sio aliyekufa kwa tumbo wala kwa nifasi wala kwa kuuliwa na mtu amevamia katika nyumba yake, la, sio shuhada wala, nakusudia shahid al-ma'raka, aliyekufa katika vita baina ya Uislamu na makafiri. Huyo amehusishwa katika kupewa hukumu, na moja katika hayo ni kuzikwa katika eneo ambalo aliuliwa na wala hatuhamishwa kupelekwa katika sehemu nyingine. Tunamwomba Allah awarehemu maiti wa Kiislamu na asamee madhambi yao wale ambao waliotangulia katika wazee wetu. Nastaghithu min adhabika nastajir. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa amalan mutaqabbala wa shifaa min kulli da bi rahmatika arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallam ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.